Akiwa Uturuki katika matibabu. Bwire Ndubi almaarufu kama Dida ameaga dunia siku hii ya leo. Bwire Ndubi ameaga dunia katika siku ya leo nchini Uturuki alipokuwa anapata matibabu ya saratani. Familia yake imesema kwamba inashukuru Wakenya wote waliochangia kwa kila hali kuhakikisha kwamba anakwenda katika matibabu yale, lakini pia imesema itatoa maelezo zaidi kuhusiana na ratiba za mazishi na msiba utakaokuwa. Alikuwa katika shajara, tumsikie alichokizungumza mara ya mwisho akiwa.
I'm so sorry for overreacting that. Unajua, just because sizungumzi hiyo story haimaanishi kuwa I was not traumatized by it.
It's okay. It's okay. Naelewa.
Jeez, Dad.
The end of the month. So ikawa ilifika wakati nikipata period nasikia hapa chini kwenye mkono kama mbe nina jipu inaniuma, alafu period ikiisha nayo inapotea. Nikajipeleka hospitali, daktari akaniangalia, akani-examine for breast cancer, akaniambia there is nothing to worry about, kila kitu kinakaa sawa, lymph nodes zako tu ndio ziko inflamed. Mwezi wa pili ukaja ukaenda, nikaumwa vile vile. Mwezi wa tatu ukaja, periods zikaenda, uchungu ukabaki na mimi. Niliumwa mpaka mama akasema pana, let's seek the help of a specialist ambaye in this case ni gynecologist. So I went to see a gyna, akani-examine, akaniambia iko shida, hata hakuchukua muda, akaniambia iko shida, twende scan, twende scan. Tukaenda nikafanyiwa ultrasound, nikafanyiwa CT scan with and without contrast. Hawakuwa wanaona chochote, ilikuwa inajipresent kama lump ambayo inaitwa fibroadenoma ambayo wanawake wengi huwa wako nayo and it's not usually harmful. Lakini daktari sijui nini ilimchokora, akasema wacha tu tufanye biopsy hivyo hivyo, hata kama haijaonyesha anything to do with cancer, wacha tufanye. So we did a biopsy, samples zikatumwa lab, na true to his word, majibu yaliporudi, ilirudi imetest positive for cancerous cells. So they diagnosed it as ductal carcinoma in situ. Huwa inajificha kwenye pipe ya maziwa. Kawaida haitoki, kwa watu wengine haisambai, lakini in my case ilikuwa imeshaanza kusambaa kutoka kwenye hiyo tube ya maziwa. Na wakati huu nafikiri ndo tulikuwa tumeanza anza tu shoot ya Sultana.
Thank you so much for making this possible for me and for giving me a fighting chance. I am choosing to focus on the good. I've already seen my doctors. They are working out my treatment plans. I'm going through a series of tests, and we pulled this move because we decided it was smarter for us to start treatment while the fundraisers are going on, kwa sababu ugonjwa haijakaa inangoja mtu. Again, I would really, really love to thank you for your utmost support. I love you all. Please keep giving whatever you can. I am starting treatment soon, and I will come back home victorious. And yes, that is Mom celebrating, rejoicing in hospital as they perform a procedure to relieve my lungs that are filled with water. God bless this woman.